Mwisho kwa siku ya leo, Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo, linaulizwa na Mheshimiwa Salma Mwambe.
Je, ni nini umuhimu wa kuwa na mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya katika nchi hii? Swali hili litajibiwa na Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mwasa.
Salma Mwasa, Salma Mwasa.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam naomba swali langu sasa namba 78 lipatiwe majibu.
Majibu ya swali hilo la Mheshimiwa Salma Mwasa, Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Mabula.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, naomba kujibu swali namba 78 la Mheshimiwa Salma Mwasa, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, mabaraza ya ardhi na nyumba ya wilaya hapa nchini yanaundwa na kusimamiwa na kifungu namba 22 cha sheria ya Mahakama ya Ardhi namba 2 ya mwaka 2002. Mheshimiwa Spika, umuhimu wa kipekee wa mabaraza haya ni suala zima la utatuzi wa migogoro yote itokanayo na matumizi ya ardhi nchini kwa karibu zaidi ukilinganisha na vyombo vingine vya kutatua migogoro. Hivyo mabaraza haya yana umuhimu mkubwa katika kuleta amani na mwafaka katika maeneo mengi yenye migogoro ya watumiaji wa ardhi nchini. Mheshimiwa Spika, umuhimu mwingine ni kutatua migogoro yote ya ardhi kwa haraka na kwa njia rafiki na shirikishi kwa kuwa mabaraza haya yako karibu na wananchi wa eneo husika. Mheshimiwa Spika, umuhimu huu umejidhihirisha katika utendaji wake kwa mwaka kati ya Oktoba 2004 mpaka kufikia Oktoba 2016, jumla ya mashauri 131,470 yalipokelewa na kati yake mashauri 100,744 yameamuliwa na mashauri 32,176 bado yanaendelea.
Mheshimiwa Mwasa, swali la nyongeza kama lipo.
Asante Mheshimiwa Spika. Pamoja na majibu ya kuleta matumaini ya Mheshimiwa Naibu Waziri, nina maswali mawili ya nyongeza. Sheria hii ya mabaraza ya ardhi inasema kwamba baraza la ardhi la wilaya lisiongelee kesi inayozidi au kiwanja kinachozidi thamani ya milioni 50, na baraza la nyumba la kata lisiongelee kiwanja au nyumba inayozidi milioni 3. Sasa basi kwa mikoa kama Dar es Salaam, Mwanza, maeneo yote ya mijini nyumba nyingi zimezidi thamani ya milioni 50. Sasa kutokana na sheria hii kutokukidhi matakwa halisi ya mwenendo wa thamani ya ardhi kwa sasa iliyopo mijini, ni lini sheria hii itarekebishwa au iletwe hapa bungeni irekebishwe au ifanyiwe amendment ili iendane na hali halisi ya sasa? Swali la pili, migogoro mingi nchini ya ardhi inasababishwa na ardhi kutopimwa na kumilikishwa kwa ufasaha, na hii inasababishwa na kwamba gharama kubwa na mrundikano wa kodi ya umilikaji wa ardhi kwa wananchi. Kwa mfano, kodi ya premium katika umilikaji wa ardhi ni kubwa mno kwa sasa, ambao ni asilimia 7.5. Ni lini kodi hii itashushwa au itafutwa ili kuwaletea tija wananchi au kuwapunguzia mzigo wananchi katika kupata haki yao hii ya kumiliki ardhi kwa sasa? Asante.
Majibu ya maswali hayo ya Mheshimiwa Salma Mwasa, Mheshimiwa Naibu Waziri Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mwasa kama ifuatavyo. Swali la kwanza anazungumzia sheria kutokidhi kwa maana ya kwamba viwango vilivyopo kwa sasa na hasa mijini, ukiangalia kwa mabaraza ya ardhi kiwango chake ni milioni 50, lakini nyumba nyingi zimezidi. Mheshimiwa Spika, kwa sababu haya masuala yanakwenda kisheria na kama hitaji linaonekana kwamba sheria imepitwa na wakati, Nadhani ni wakati mwafaka pengine wa kuweza kupitia upya na kuweza kuangalia, kwa sababu kadri siku zinavyokwenda ndivyo jinsi na majengo yana appreciate value zake. Kwa hiyo hili ni wazi kweli anavyolisema limepitwa na wakati, lakini bado pale inapoonekana kwamba viwango au kiwango cha kesi husika kinazidi mamlaka ya baraza husika, kesi hiyo huwa inapelekwa kwenye mahakama ya juu. Kwa hiyo bado linaweza kufanyika wakati bado tunasubiri kubadilisha sheria hii. Swala la pili ni swala la viwango. Tukumbuke katika bajeti nadhani ya 2015-16 kiwango cha premium kilishuka kutoka asilimia 15 kwenda kwenye 7.5. Sasa tuna miaka kama miwili tutoka hii imeanza kutumika na bado inaonekana ni kubwa, lakini tukumbuke pia kwamba viwango vingi vya ardhi ambavyo vilikuwepo vilishushwa, ikiwepo hata ile ya upimaji wa ardhi kwa kiwanja kutoka 800,000 kwenda 300,000. Kwa hiyo haya yote ni mapitio yanayofanyika kulingana na muda jinsi ulivyo. Kwa sababu hili nalo bado linaonekana ni tatizo, siwezi kuahidi hapa ni lini tutaleta sheria hiyo kwa sababu ndio kwanza imeanza. Lakini tutazidi kufanya utafiti wa kina na kuweza kujua kama kweli ni kikwazo kikubwa, tuweze kuona namna gani tutapitia tena viwango vyetu, ili mradi tu wananchi ambao tunategemea wanufaika wa ardhi hii ambao sehemu kubwa haijapimwa waweze kunufaika na kupata ardhi zao na kuweza kupata hati waweze kufanya shughuli zingine za maendeleo.
Waheshimiwa wabunge, nawashukuruni sana kwa leo, tuishie hapo
Mpenzi mtazamaji,
moja kwa moja.